Ndugu wananchi, kama tunavyofahamu kuwa serikali kuanzia tarehe 8 mwezi huu wa Disemba tunaelekea katika zoezi la kuwarejeshea wananchi waliopeleka fedha zao katika kampuni ya Master Life Microfinance Limited ambayo imefungwa kuanzia tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2021. Naomba nichukue nafasi hii kwa mara nyingine tena kuelezea utaratibu wa malipo kwa maelekezo ambayo tutakuwa tunayatoa siku hadi siku. Utaratibu wa malipo ni kama ufuatavyo. Tayari tumeshatoa majina katika magazeti yetu ya Zanzibar Leo la tarehe 3 na tarehe 4 mwezi huu wa 12 mwaka 2021. Majina yaliyotokeza katika magazeti yale ni malipo ya awamu ya kwanza, ambao hawa watakuwa na kiwango cha fedha kuanzia 100,000 hadi milioni 1. Utaratibu wa malipo unaopendekezwa ni ule wa malipo kupitia benki. Hivyo kwa yule mwananchi ambaye ana akaunti ya benki, atakapokuja katika eneo la malipo, tunapokea akaunti za benki ili kufanya malipo haya moja kwa moja kwa njia ya benki. Lakini pia tunafahamu hadi kipindi hichi kuna wananchi ambao hawana akaunti, lakini kwa yule ambaye kwa dharura moja au nyingine hatakuwa na hiyo akaunti, basi afike katika vituo vyetu vya malipo, tutampa maelekezo mengine ambayo yatamsaidia. Ndugu wananchi, malipo haya kwa upande wa Pemba yataanzia tarehe 13 mwezi wa 12 na tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka huu 2021. Kama ambavyo imetolewa katika taarifa zilizopita, malipo yatafanyika katika ukumbi wa Makonyo ambao upo katika kiwanda cha Makonyo pale Chake Chake, na majina yatakuwa yamebandikwa pale na watafika na hesabu zao za benki ili kupatiwa huduma. Majina yote ya wananchi watakaolipwa Pemba yatabandikwa katika ofisi zetu za Ofisi ya Rais Fedha na Mipango Pemba, kwenye jengo letu lile la ofisi za serikali Gombani, pamoja na katika maeneo haya ya viwanja vya Makonyo. Kwa hiyo ni vyema mwananchi kufika katika eneo kuangalia jina lake kabla hajafika kwenye tukio. Ndugu wananchi, awamu ya pili ya malipo ya wananchi ambao wamepeleka fedha zao katika kampuni hii tunayoizungumzia nayo imeanza. Utaratibu wa wananchi kujitambua ni kufuata kwenda kuangalia majina yao katika maeneo ambayo yamepangwa, na naomba niyataje kama ifuatavyo. Majina haya kuanzia tarehe 13 ambayo ni siku ya Jumatatu inayofuata yatakuwa yamebandikwa katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja, mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Vuga Unguja, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, pamoja na skuli ya Haile Selassie. Wananchi wote watakaoona majina yao katika maeneo hayo yamebandikwa watapaswa kuenda katika holi la Haile Selassie kwa ajili ya kutambuliwa na kuwasilisha vitu ambavyo vitatumika katika malipo. Kwa awamu hii ya pili, kwa sababu bado muda tunao, Hatutafanya malipo bila ya kuwa na akaunti ya benki. Kwa hiyo ni vyema ukawa na akaunti yako kabisa, na siku utakayokwenda kuhakikisha kwamba jina lako lipo, ukawasilisha hiyo akaunti namba, kitambulisho chako cha Mzanzibari ama Mtanzania, pamoja na kivuli chake ambacho utalazimika kukiwacha katika eneo hilo. Katika kipindi hichi kilichotajwa, ni vyema kila ambaye atasikia jina lake au ataliona jina lake limo katika orodha huu akafuata utaratibu uliowasilishwa na kutimiza matakwa yaliyoelekezwa ili aweze kupatiwa haki yake kama vile ambavyo inastahiki. Kuna wananchi hawatakuwepo katika orodha huu wa pili wala ule wa awamu ya kwanza. Kwa hiyo hao moja kwa moja wafate taarifa zao katika viwanja vya Mamlaka za Kuzuia Rushwa na Uhujumu wa Uchumi zilizopo katika viwanja vyetu Victoria Garden, na kwa Pemba watakwenda katika viwanja vya Msingini pale Chake Chake Pemba.